Sana baada ya saizi ya. Cha kwanza tunamshukuru Mungu baada ya kumaliza michezo yetu mitatu katika kanda ya Ziwa and then sasa tumerejea Dar es Salaam na mechi yetu ya kwanza kabisa katika uwanja wa nyumbani katika msimu huu tunaanza na Coastal Union. Nafikiri maandalizi kwetu sisi yanakwenda vizuri sana na nina imani haitakuwa mechi rahisi kwa sababu siku zote Simba na Coast hakunaga mechi rahisi. Ukiangalia wenzetu wamekuwa hawana matokeo mazuri, lakini wamekuwa wakicheza vizuri na wamekuwa na timu ya ushindani kabisa, kitu ambacho kinanipa kwamba itakuwa ni mechi ngumu kesho, lakini pamoja na uzuri wao na ugumu wao na the way waga wanatupaga mechi ngumu, sisi tumejiandaa kuhakikisha tunapata alama tatu muhimu katika mchezo wa kesho.
Nakaribisha maswali mawili kwa Selemani Matola.
Nafikiri mpira ni mchezo wa makosa. Tumekuwa tumepata matokeo, lakini kama umesema tumekuwa tukiruhusu magoli. Kwa hiyo hata sisi kama benchi la ufundi limekuwa linatumiza vichwa, lakini tuna nafasi ya kuweza kurekebisha hayo ili kuanzia kesho tusiweze kuruhusu magoli. Kitu kikubwa ni sisi tuweze kuweza kupata matokeo na bila kurudisha goli lolote. Kwa hiyo nafikiri mchezo wa kesho unaweza kuwa uko tofauti kabisa na michezo ambayo tumecheza iliyopita.
Bonus question.
Coach, mechi tatu, red card tatu, maelekezo gani katika kikosi chako?
Ya, mimi nafikiri ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya mchezo na kiukweli tumekuwa tukilifanyia kazi kama benchi la ufundi. Hatufurahishwi na red card zilizotokea kama benchi la ufundi na filamu hata mwana Simba yote aliyefurahishwa. Kwa hiyo mimi nafikiri tuna kazi sisi kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji kufanya kazi na tuweze kurudia tena makosa kama haya.
Asante coach. Coach Selemani ameeleka vyema kuhusiana na maandalizi ya mchezo dhidi ya Coastal Union. Sasa ni nafasi ya Hussein Abel kwa upande wake pamoja na wachezaji wake.
Kimeweza kwetu sisi uwanja wa mazoezi tumeweza kuongeza umakini sana kwa wachezaji na kuweza kuepuka yale ambayo yalikuwa hayaonekani na sasa yanaonekana. Kwa hiyo mimi nafikiri imekuwa ni kitu muhimu katika ligi yetu.
Nashukuru tumetoka kanda ya Ziwa salama na tumepata pointi 9 zote, na sasa tunarejea katika uwanja wa nyumbani na imani tutapata pointi 3 za kesho, na tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho ili kuweza kupata matokeo mazuri. Wanasimba wote, mashabiki wa mpira watokee Meja Isamuhyo na imani watafurahikia mchezo wa kesho.
Asante sana, nawatakia mchezo.
Habari ndugu wanahabari, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho na ina imani tutawapa mchezo mzuri na mtafurahikia katika mchezo wa kesho.
Swali kwa mchezaji? Yes.
Mimi kama golikipa au nikiwakilisha magolikipa wenzangu, na imani kuanzia kesho tutakuwa tunaweza kupata clean sheet kwa kila mchezo, na tumeongea vizuri na walimu wametoa maelekezo na tunayafuata, na imani tutapata clean sheet kila mchezo.
Swali pili.
Mechi ya kwanza mnarejea kwenye uwanja.